Bonde la Usangu Ihefu ni muhimu sana kitaifa kwa kuwa ndio chanzo kikuu cha mto Ruaha Mkuu. Maji yake huanzia katika mito na vijito vilivyopo katika milima ya Uporonto, Kawetele na Kipengere katika mkoa wa Mbeya, Njombe na Iringa, na hutiririsha maji yake hadi kwenye ardhi ya oevu ya Ihefu Usangu, ambapo maji yote hukusanyika na kumwagwa kwenye mto Ruaha Mkuu katika eneo la Ngiriama. Aidha, bonde hili lina umuhimu mkubwa wa kiuchumi na kijamii kutokana na kujumuisha shughuli mbalimbali za kiuchumi ikiwemo kilimo, ufugaji, uvuvi, utalii na chanzo cha maji kwa ajili ya nishati katika mabwawa ya Mtera, Kidatu na Nyerere. Mto Ruaha Mkuu huchangia asilimia 15 ya maji yote yanayoingia katika bonde la mto Rufiji na hatimaye bwawa la Mwalimu Nyerere ambalo ujenzi wake bado unaendelea. Pamoja na jitihada za serikali kuhifadhi eneo hili kwa ajili ya maslahi mapana ya taifa, lakini bado shughuli za kibinadamu ambazo zinakinzana na uhifadhi zimekuwa zikiharibu ama zikifanyika katika bonde hili. Uingizaji na uzalishaji wa mifugo ni miongoni mwa shughuli zinazotatiza uhifadhi. Lakini mambo ni tofauti. Hebu tazama picha hizi. Eneo hili limekauka kabisa kutokana na shughuli mbalimbali za kibinadamu zinazoendelea katika eneo hili. Hapa palikuwa na maji mengi, vijiji vitano ambavyo moja kwa moja vimevamia katika eneo ambalo liliwekwa kwa sheria ya GN namba 28, na vyote vimekuwa vikifanya uharibifu mkubwa, kitu ambacho hakikubaliki. Wapo ambao wanalima ndani ya hifadhi, wapo ambao wanafuga ndani ya hifadhi, wapo ambao wanakata miti ndani ya hifadhi, lakini la kushangaza zaidi, wapo ambao wanafanya uwindaji haramu eti kwa kisingizio tu wao ni wenyeji. Hii haikubaliki. MECIRA imeamua kuongozana na mdau wa mazingira maarufu kama Afande Sele, moja ya wadau wakubwa wa mazingira, na hapa anaeleza alichokiona.
Hapa ni ndani ya mbuga ya Ruaha hapa, mbuga kubwa kabisa ambao pamoja na masuala ya utalii, faida nyingi za kitalii, lakini kubwa zaidi ndio mbuga ambao kuna chanzo cha mto Ruaha, mto mkubwa katika nchi yetu, na ni mto mkubwa pia hata kiuchumi, kwa sababu ni mto ambao unapeleka maji kwenye mabwawa yetu kuzalisha umeme kama Mtera, hata bwawa la Nyerere ambalo tunategemea likizalisha umeme tutakuwa na uchumi mkubwa ambao utapunguza ughali wa maisha ya watu. Lakini vile vile sababu kubwa ambayo inapelekea ule mto kuathirika, kama ulivyoona kama umekauka kabisa, umekauka kabisa, ule mto haufai, hauchangii maji. Leo tuna mgao wa maji, umeme na uchumi unaporomoka ni kwa sababu ya uvamizi wa shughuli za kibinadamu. Kama unavyoona hapa tuko ndani ya mbuga na kuna makazi ya watu kama vile. Kwa hiyo ni watu ambao wanaishi humu ndani, na mara nyingi hawa hapa ndio wanakuwa chachu ya uharibifu ndani ya mbuga humu ndani, kwenye kuwanyama, kwenye kukata miti na kuvuna misitu na kusababisha hii hali ya ukame na tabia nchi. Kwa hiyo unaweza kuona kama una kote humu ni majaruba ya kilimo haya. Kwa hiyo inapokuja hata mvua kidogo, wao wanachepusha yale maji kuja kwenye maeneo haya. Hata maji yanapopungua wao wanachepusha kutoka, badala yaende kule kwenye mbuga kwa sababu ya kupeleka kwenye umeme na kwa wanyama, wanapeleka kwenye vitalu vya maji vya mashamba kama haya.
Tusipochukua hatua za haraka, hii itakula kwetu. Ndiyo maana sisi MECIRA tunasema
Tuvilinde, tuvitunze ili tuishi.